Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na BABALEVO. Ameweza kujitokeza bwana hapa kwa DIAMOND Platnumz. BABALEVO bwana, leo kazi yake ni kukimbia huku na kule, huku na kule, huku na kule. Ametoka kwa Zuchu. Ametoka kwa Zuchu kusema kwamba bwana Zuchu, usifanye hivyo Zuchu. Na BABALEVO pia kupitia akaunti yake Instagram akasema kwamba jamani, mamangu Zuchu umejua kuniliza. Lakini kwenye story akaja akasema kwamba nitahakikisha ugomvi wa baba na mamangu unaisha. Anasema sitaki kubaki yatima mimi. Sasa amejitokeza pia kwa Diamond, baada ya Diamond bwana kuwa naye pia amethibitisha kwamba yeye pamoja na Zuchu ndio hivyo wameachana. Ambapo DIAMOND Platnumz anasema kwamba basi bwana wadau, ndo kama mlivyosikia matikiti yamenidondokea. Hivyo anahitaji sana huruma pamoja na ukaribu wenu kipindi hiki cha ujane wangu, ili walau kupata nguvu na faraja kwenye kipindi hiki kigumu. BABALEVO akaja akasema kwamba da, mzee wangu, mzee wangu, tutafute namna babangu. Anasema kwamba mzee wangu, tutafute namna babangu. Yakaja akasema ili iweje, hutaki wengine wapate nafasi? Yakaja akasema Baba P, fanya jambo. Yakaja akasema kwamba umeshakuwa yatima, umeondokewa na mzazi mmoja, pole sana Mama Levo. Yakaja akasema kwamba nakucheka wewe, bibi yake DIAMOND Platnumz akamwacha babu yake. Yakaja akasema pia kwamba namna ipi BABALEVO? Kwa sababu kwamba BABALEVO namna ya nini? Anasema kwamba kumuomba msamaha Zuchu ama? Kwa sababu kwamba nikikumbuka ile kauli yako ungelikuwa Zuchu ungemzalia, sio wakati wake huu kweli? Yakaja akasema BABALEVO, kiki ya show hiyo ya Zuchu msitudanganye. Kwa sababu kwamba BABALEVO usije ukabaki yatima. Kwa sababu kwamba BABALEVO da mtu mzima hovyo. Kwa sababu kwamba BABALEVO hila huyu mwamba wala hata ajali mtu kwamba BABALEVO ila huyu mwamba wala hata ajali. Ukijipata raha sana ise. Yakaja akasema BABALEVO pole sana kaka Lukuga fundi. Anasema kwamba angalia alivyoposti Roma Mzimbabwe utaelewa. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Roma by the way aliposti ambapo Roma hii kauli yake ilikuwa inasema hivi: wanetu wa clean wamejipata sana, wanastahili pongezi kwa kweli. Manake wa clean manake ni wale wa Wasafi, manake kina Diamond. Anasema wanetu wa clean wamejipata sana, wanastahili pongezi kwa kweli. Ujue majamaa yanaweza kuendesha ile media yao kwa content za familia pamoja na ukoo wao tu mwezi mzima, na kuendelea na kuendelea na raia wakaishi nao kiroho safi yani. Imagine Jumatatu walikuletea issue ya Bibi Tifa na Uncle Shamte kuwa bado wapo pamoko au manjegeka. Jumanne wakakudondoshia mwanetu wa Kilungule na mama la mama kwamba na mama la mama wake kwenye mashamshamu Valentine. Jumatano asubuhi wakaishi na Dida na light skin wake yule, alafu jioni walipush kwamba alafu jioni wanalipush limwanetu la Bigwa Kisaki likimsifia Maza Kizimkazi. Anasema kwamba Alhamisi wakaamsha na Diva na mchizi wake yule sijui wanasemaga ni mganga. Ijumaa alfajiri unakutana na kichwa cha habari kinasema Esma kaolewa tena. Jumamosi wikendi ndio unaambiwa BABALEVO alipigwa kasino na atafanya presi na Oscar Oscar. Yaani majamaa yanajikita kwenye ukoo wao tu daily. Alafu Jumapili sasa ndo Lukuga lenyewe linaibuka na Zari wameshikana mkono wanatembea naye kwenye korido huku linapiga mapozi. So hicho ndicho alichokiandika Roma Mkatoliki. Huyu akaja akasema kwamba nasema kwamba BABALEVO acha uchoko bwana. Akaja akasema BABALEVO unalia kuliko kwamba unalia kuliko kufiwa. Kwamba unalia kuliko mfiwa. Okay. Yakaja akasema kwamba BABALEVO wewe upo mwanae. Kwa sababu kwamba fanya namna, anasema kwamba Anasema kwamba jamaa arudishe moyo nyuma. Yakaja akasema pia kwamba eti mzee wangu. Yakaja akasema BABALEVO kwamba baba yupo single jana na leo imekuwa mapenzi, sijui ana maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema Mondi ameyeyushwa sana ise, kwa sababu kwamba pole sana kaka, sio riziki utapata wa kufa naye. Huyo akaja akasema pia kwamba naam Chibu, kwa sababu kwamba Roma alisema hawa jamaa wa Krini wamejipata sana, kwamba hawa jamaa wa Krini wamejipata sana, content zao ni moto. Yakaja akasema kwa hiyo kaka Diamond Platnumz na wewe umepigwa chaga. Yakaja akasema pia kwamba kwa hili kama wewe ndo mwenye makosa sitakuwa upande wako kenge wewe. Kwa sababu kwamba kigumu wapi Simba wakati wewe mkali wa hizi kazi. Kwa sababu kwamba nasemaga baada ya Valentine tu kuna kuaga na majanga kibao. Valentine ni kama restart point. Yakaja akasema pia kwamba relax Biggie. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna watu wanasonya kama waliotoa nyimbo leo. Akaja akasema pia kwamba hapana kiredio, anasema usiwe hivyo, usijidanganye, usijiingize kwenye makundi ndugu yangu. Hapana ise. Okay, Sha Adida akaja akasema mtihani huu. Akaja akasema mambo ni mengi leo, hatujui tushike lipi. Akaja akasema kwamba nakuletea kwamba nakuletea mahamuri ya pole Simba wetu, gunia zima likufae na Ramadhani inshallah. Eliudi akaja akasema kaka, kwa kipindi hiki tulie, kwamba tulia tu huko kwa dada yako Mama T. Anasema kwamba ukikaa sawa ndo utarudi huko. Na mwingine pia akaja akasema kwamba mmenimaliza sana kwa kweli, nimeumia sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anyway, wacha maisha yaendelee. Anasema mashabiki zangu wa WCB account imerudi, mnifollow. Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.